Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema ya kujifunza kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari yako ya maisha. Lazima kwanza tujue tunapohitaji kutembea katika nguvu ambayo si ya kawaida, lazima na sisi tukubali tusiwe wa kawaida. Kuna mamilioni ya watu leo wanaogopa kufanya baadhi ya ishara za kimungu, wakihisi labda wataonekana wachawi au wataonekana ni watu wasiofaa duniani. Lakini Mungu amenipa neema leo nikufunze kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha duniani. Sasa leo tunaenda kuangalia kwamba tunawezaje kushinda, tunawezaje kuinuka, tunawezaje kufutilia mbali kila kinachoandikwa, kilichoandikwa na kitakachoandikwa cha sirini juu ya future yetu ili tusiweze kufika popote. Sasa leo nataka nikufundishe na nikwambie kwamba safari ya maisha yako, haya mambo ni ya msingi, lazima uyajue, uyazingatie na uyatambue. Linapokuja swala la kuweza kufanya mambo makubwa, inawezekana. Unaweza kutembea juu ya maji, unaweza kugeuza maji kwa divai, unaweza kuongeza wingi wa samaki, unaweza kufanya kile kitu ambacho kidogo kimeongezeka kwa kiwango kikubwa kwa sababu kuna jambo haujatimiza. Leo nataka nikufundishe siri pekee ambazo zitaweza kukuinua na kukufanya nyota kirahisi. Cha kwanza, lazima umpe Yesu Kristo maisha. Lazima uyaachilie. Kuna wengi huwa tunaogopa kupoteza, tunaogopa kuingia hasara, au tunaogopa kufanya mambo ambayo ni kama hatujapata ule uhakika wa moja kwa moja. Ndio maana wengi tunatembea kwa kuona, hatutembei kiroho. Sasa linapokuja swala la kiroho, lazima ujue ni watu gani utaweka karibu, watu gani utaweka karibu, kitu gani cha kuuliza, kitu gani ambacho kitaleta matokeo. Hiyo yote huwa ni nzuri sana ya kukujenga, kukuimarisha ili uzidi kufurika na maarifa ya kimungu. Lakini pia mtu wa Mungu, safari yako usije ukaanza kujiona ni mtu usiyefaa kwa sababu unawafuata watu mapema. Mtu yeyote ambaye siku zote ana hofu na kile kitu chake huwa anaogopa na watu wakija wakafunga inakuaje. Lazima tufikie hatua tujue tunapoamua kumtafuta Yesu au tunapoamua kutoa maisha yetu kwa ajili ya Bwana Yesu, lazima tujue ni gharama gani tutalipa, tutazilipa vipi na Mungu atatusaidia vipi. Kwa hiyo leo nakuombea kwa jina la Yesu, jina lako likawa na mamlaka, giza likaanguke, lakini kama kuna roho chafu yoyote ikateketee kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo anahitaji akuponye, akubadilishe, akuuishe na akufanye mtu mkuu. Mungu akupe neema ya kuzidi kujua siri. Kumbuka madarasa yanayokuja ni kujifunza siri kwa undani na miujiza kwa undani, ili tukitoka hapo na tuwe na uwezo wa kukemea chochote na kuamuru chochote na kufungua chochote kikaamuliwa kwa jina la Yesu. Yesu azidi kupa neema, utukufu na kibali cha kushinda ili uweze kupata matokeo mazuri.